Ukiambiwa kuhusu uchumi wa taifa maana yake nini? Maana yake ni shughuli zenu zote kidogo kidogo zinaunganishwa, zinaunganishwa, zinaunganishwa. Ukiuza korosho yako, ukiuza mbaazi zako, ukiuza nini, ukifanya biashara ya dukani, zinaunganishwa zile zote kwa Tanzania nzima, mnapata mnasema thamani. Ukitaka kuiuza Tanzania leo, kama mtu anakuja kuinunua nchi, ukiiuza thamani yake ni shilingi trilioni 130, kwamba umeunganisha kipato cha kila mtu. Lakini katika huo uunganishaji kuna mtu kama Zitto na Bwege wabunge, hela zao nyingi, si ndio? Halafu kuna mtu ambaye ni nesi, mshahara wake kidogo. Kuna mtu ambaye ni mfanyabiashara ndogo ndogo, machinga, kipato chake labda 5,000 tu kwa siku, au mwenye bodaboda na kadhalika. Lakini wote wale wanakusanywa, wanakuwa na kipato kimoja cha nchi, ndio hicho wanachoita pato la taifa. Sasa wanataka wajue wastani wa kila mtu, wastani, yani wanajumlisha za wote, za Ado, za Mchinjita, za Zitto, za mwenyekiti wa jimbo, za mzee Bungara, za Mketo kule na kadhalika, wanajumlisha zote, alafu wanatafuta wastani. Kwa hiyo kama tuko 10 hapa, kila mtu na mapato yake hapa, mwenye kupata 10,000, mwenye kupata 30,000, mwenye kupata milioni 2, wote tunajumlishwa, halafu inagaiwa kwa 10, kwamba wastani kila mtu anapata shilingi kadhaa. Kwa hiyo kama kuna 100 kwa ujumla, ukigawa kwa 10, maanake ni wastani kila mtu anapata 10, si ndio? Lakini katika hiyo 100 Zitto anapata 80, ile 20 iliyobaki ndio wanaogawana hawa wengine, lakini itaonekana wastani ni ngapi? Ni 10. Wakati huyu anapata 2, huyu anapata 10. Lakini hata kile changu ukitafuta wastani kinawagaiwa na wao kidogo kidogo, ndio unapata 10. Si tunaelewana vizuri? Sasa hicho ndio kipato cha taifa zima kinachukuliwa. Sasa wakati Kikwete anaondoka madarakani mwaka 2015, ukichukua pato la nchi nzima, yani pato la Manji, pato la Rostam, pato la Mengi, pato la Mohamed Dewji, pato la Kikwete mwenyewe, pato si la kina Karamagi, pato si la kina, yani matajiri wote na maskini wote, ukigawa kwa Watanzania wote, kila Mtanzania alikuwa na kipato cha dola 1,060 kwa mwaka, yaani shilingi, kwa mabadiliko ya fedha za sasa hivi, shilingi milioni 2,400,000 kwa mwaka. Si mnanielewa vizuri? Hiyo ni wakati Kikwete anaondoka madarakani. Alipoingia ilikuwa dola 600. Yaani wakati Mkapa anaacha ilikuwa ni dola 600. Alipotoka baada ya miaka 10 dola 1,060. Sawa, shilingi milioni 2,400,000. Nifuatilishe vizuri muelewe. Awamu ya tano imekaa miaka 5. Juzi imefika, ukigawa hela ya Watanzania wote, kila Mtanzania anapata 1,090. Yaani shilingi milioni 2,500,000. Yaani kwa miaka 5 imeongezeka dola 30, yaani dola 6 kila mwaka kwenye kugawana. Uko kugawana kinadharia, maana sio ukweli. Wenye nyingi bado wana nyingi, ambao hawana bado hawana. Na sasa hivi tuliambiwa walikuwa wanaishi kitajiri wataishi kishetani.
Kishetani.
Walikuwa wanaishi kimalaika wataishi kishetani.
Wataishi kishetani.
Kwa kuna wengi pia ambao wameanguka.
Sasa kipato cha kila mmoja, kwa Kiingereza wanaita per capita income, kimetoka dola 1,060 mwaka 2015 mpaka dola 1,090 mwaka 2020. Sawa sawa na shilingi milioni 2.4 milioni mwaka 2005 na 15 mpaka milioni 2.5 milioni mwaka 2020. Nyongeza shilingi laki hii, ukigawa kila mwaka nyongeza 20,000 kwa mwaka kwenye kipato cha kila mtu. Mnanielewa vizuri? Sasa Benki ya Dunia ina utaratibu wake wa kuzipanga nchi. Nchi ambazo zimefikia hiyo 1,090 na kuendelea ndio zinaitwa nchi za kipato cha kati. Ina maana mwaka 2015 tulikuwa tumebakiza dola 30 tu. Si mnanielewa vizuri? Ambapo kama sera zingekuwa ni bora tungeweza kufikia hiyo ndani hata ya mwaka mmoja tu. Lakini imechukua miaka 5 kuongeza dola 30 kwa kila Mtanzania. Ndio hicho ambacho wanachoshangilia